Yes, dada yake unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Yes, Elizabeth, leo si tumetembea kwa tumekuona umependeza sana au na uzuri ndio unachangia?
Ya uzuri unachangia.
Yes, hii ni Yanga, naona we ni mshabiki wa Yanga. Tunaona Yanga inaelekea kufuzu katika hatua za robo fainali klabu bingwa ya Afrika. Unajisikiaje kwanza we kama mshabiki wa Yanga?
Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia amani sana kwa sababu yani ni Mungu anatuwezesha the way tulivyo perform jana na tunavyoendelea na imani kwamba tutafuzu tu. Inshallah.
Yes, kuna kipindi timu yako ya Yanga ilikuwa imepitia katika misukosuko, tulikuwa tunaona Aziz Ki perform vizuri na tulikuwa tunaona wachezaji wengi walikuwa perform vizuri. Lakini sasa hivi tunaona Aziz Ki jana kafanikiwa kuingia nyavuni kapiga goli zuri. Umeonaje kiwango cha Aziz Ki na wachezaji wengine kwa sasa?
Kwa sasa kwa kweli wachezaji wanajituma sana, pia Aziz Ki kwa sasa anaendelea vizuri, mwenendo wake umerudi, amerudi kwenye mfumo. Tunavyoendelea tunaona mambo ni mazuri kwa kweli. Ameonyesha kile ambacho alistahili kuonyesha wananchi.
Yes, kuna gemu inayokuja hapa ambayo itakuwa ni Jumapili nafikiri ijayo hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo tutakuwa tunawakabili hawa MC Alger kutoka Algeria. Je, una matumaini gani? Kwa sababu hiyo game ndio itakao determine kwamba tunaenda au hatuendi.
Matumaini yangu ni kwamba tunafuzu, tutaperform vizuri kwa sababu wachezaji walivyoonyesha kwa viwango vile, ina maana kwamba tunaendelea vizuri na imani kwamba tutasonga mbele. Pointi tatu muhimu.
Pointi tatu muhimu.
Yeah.
Tunaona kuna mchango mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha michezo na anatoa zile milioni 5 5 kwa kila goli. Na we kama mwanamama unamuonaje Daktari Samia Suluhu Hassan na hii hamasa anayoitoa?
Hamasa anayoitoa kwanza inawafanya wachezaji weka mkono wake pale goli la mama, si unajua eh?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo pale ni amesapoti, yani hata wachezaji wanavyokuwa wakicheza vile wakikumbuka kwamba kuna mama anawasapoti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasapoti, wanajituma sana na hiyo ni motisha.
Na unafaa biashara zako hapa Tegeta, naona sijui unafaa biashara gani?
Hapa ninauza nguo za watoto na pia hata nguo za wakubwa, mtu akihitaji zipo. Tuna raba hizi hapa. Hizi ni raba kali sana, tunazo hapa zinapatikana na karibuni sana. Duka langu lipo Tegeta kwa Ndevu. Bado halijawekewa brand kwa sababu hili ni duka ambalo limefunguliwa hivi karibuni, ila tuna duka ambalo ni nguo za wakubwa linaitwa Lizy Fashion. Mtu akihitaji labda anahitaji nguo, na tunauza nguo za kiume, tunauza nguo za wadada. Mtu akihitaji ata follow page yangu TikTok, natumia Nasra TZ. Namba yangu ya simu ni 0752212371.